Kwa majina naitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Visligo. Leo ningependa kutoa ufafanuzi kuhusu ajali ya ndege iliyotokea pale Bukoba na kusababisha vifo vya baadhi ya ndugu zetu kadhaa, lakini pia na majeruhi kadhaa. Na kutokana na hilo basi naona ni busara pia kuweza kueleza kwa msingi wa sheria zetu sisi kama taifa na sisi kama nchi zinazohusiana na masuala ya fidia na jambo zima linalohusisha hili jambo la ajali, hasa kwa wahanga ambao walipata madhara au ndugu zao ambao pengine wapo sasa wanaomboleza katika hali namna moja ama nyingine. Kwanza tunawapa pole familia zote ambazo zimepoteza ndugu zao, wapendwa wao kwenye ajali hiyo, lakini vile vile tunawapa pole majeruhi wote ambao walitoka kwenye ile ajali pia. Kwa sehemu moja ama nyingine, jambo hili lililotokea lina sura nyingi, na kwenye upande wa kisheria kumekuwa kuna maswali hasa kuhusu ishu ya fidia, kwamba fidia ikoje, sheria zinasemaje. Sasa kwa msingi wa taratibu za kisheria, upo mkataba wa kimataifa ambao unasimamia masuala ya usafiri wa anga, na mkataba huu unaitwa Montreal Convention ambao ulipitishwa au uliidhinishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1999. Na mkataba huu wa kimataifa unazungumza kuhusu fidia kwa wahanga, kwa maana watu waliofariki au watu waliopata majeraha au kujeruhiwa kutokana na ajali ya chombo cha anga kwa maana ya ndege. Na ukiusoma mkataba ule umeweka kiwango cha dola za Kimarekani 145,000 ambacho ndo kiwango ambacho shirika husika litapaswa kulipa kwa mhanga, aidha ni mtu aliyojeruhiwa au kwa ndugu zake ikiwa mtu huyo amepoteza maisha. Na kwenye hilo mkataba huu wa kimataifa hausemi kwamba ni lazima ithibitike kwamba kulikuwa kuna uzembe ndipo fidia ilipwe. Kuna kitu kwenye sheria tunakiita ni strict liability. Strict liability ni wajibu ambao huwa upo kisheria hata kama mtu hujafanya uzembe, hata kama mtu ulikuwa makini, lakini hicho kitendo kikitokea huwa fidia ni lazima ilipwe. Kwa hiyo kwenye mazingira haya swali sio kwamba kulikuwa kuna uzembe wowote au la, swala ni kwamba fidia inapaswa kulipa kwenye mazingira hayo, ndio utaratibu na kanuni ambayo imewekwa. Sasa sisi kama taifa, kama Tanzania, huu ni mkataba wa kimataifa. Kwa hiyo ni mkataba ambao unatumika zaidi kwenye usafiri wa kimataifa, kwa maana mashirika ya ndege ya kimataifa, ndege ambazo zinatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo ikitokea rapsha ya namna hiyo, ndio huu mkataba huwa unatumika. Lakini kwa Tanzania pia sisi ni sehemu ya huu mkataba kwa sababu tuliuratify au tuliuridhia mwaka 2003 kama taifa. Kwa hiyo tuko sehemu ya, kwa sababu kuna mashirika mbalimbali ya ndege ya kimataifa yanakuja hapa na kuna ndege zetu pia zinavuka mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawajibika kwa kiasi hicho na mashirika hayo pia yanawajibika kwa kiasi hicho kama ambavyo mkataba huu wa kimataifa unasema. Lakini sisi kama nchi pia ndani hapa tunasema kwa domestic flights au ndege ambazo zinafanya safari zake ndani ya nchi, pia tunayo sheria ya usafiri wa anga, ya sheria ambayo ni sura ya 80 ambayo imerejewa mwaka 2020. Lakini pia tunazo kanuni zinazosimamia masuala ya usafiri wa anga ambazo ni kanuni za mwaka 2008. Sasa ukizisoma hii sheria na hizi kanuni zake zimeweka kiwango kwamba inapotokea kifo au inapotokea majeraha kutokana na ajali ya ndege kwa mtu yoyote ambaye ni abiria kwenye ndege hiyo, basi shirika husika litawajibika kulipa fidia, hasa kwa mazingira kama yaliyotokea pale Bukoba. Tuchukulie mfano pale ambapo mtu labda watu wamefariki, wengine wamejeruhiwa, basi itapaswa kulipa fidia isiyozidi dola 120,000. Sasa tunapozungumza dola 120,000 kwa gharama au thamani ya ubadilishaji fedha ambayo ipo leo hii, maana yake ni shilingi za Kitanzania takriban milioni 279. Kwa hiyo isizidi hapo. Kwa hiyo Ni swala ambalo linaweza likaangaliwa, lakini fidia na pia lazima ilipwe. Kwa hiyo sio swala la kufikiria kwamba kulikuwa kuna uzembe au kulikuwa kuna nini, fidia inapaswa kulipwa kwa wahanga. Na kama watu wamefariki, maanake fidia hiyo inatakiwa iende kwa familia ya zao zile ambazo zimewapoteza wahusika hao. Sambamba na hilo, tunajua kwamba uchunguzi unafanyika na bado unaendelea kufanyika. Kwa hiyo ni kitu pia cha kusubiri, kwa sababu kwenye hayo madai ambayo hawa jamaa na hawa waliojeruhiwa ndugu zetu wanaweza wakayadai, lazima pia wasubiri kuwa na hizo ripoti ambazo zitasaidia kuongeza msingi wa hoja na majadiliano yao, kwa maana ya madai yale kwenye hizo kampuni, aidha ni kampuni husika yenyewe ambayo ndio ilikuwa inamiliki hizo ndege, lakini pia kwa sababu ni utaratibu wa sheria za kimataifa kwamba ni lazima ndege iwe na bima. Kwa hiyo tunategemea pia kuna makampuni ya bima yatakayowajibika kuhakikisha kwamba yanalipa fidia hizo. Sasa ni kwa kiasi gani na ni kivipi, ni swala ambalo la kusubiri na kuona mazingira yenyewe yalivyokuwa, hoja zitakavyokuwa, na wakati mwingine mashirika haya huwa yanaamua kuliko kwenda mahakamani, huwa wanaamua kuzungumza na zile familia au na wahanga wenyewe na wakakubaliana. Kwa hiyo wakishakubaliana, maana yake ni kwamba jambo hilo litakwenda kwa namna ambavyo watakavyokubaliana. Lakini kimsingi wahanga hao wanapaswa tu kupata mwongozo vizuri kutoka kwa wataalamu wa sheria za bima, lakini vile vile kwa watu ambao wanahusika zaidi na masuala ya bima, ili kujua namna ambavyo watayaweka vizuri na hoja zao za madai hayo, ili tunafahamu fidia haiwezi kurudisha uhai wa mtu na haiwezi kurejesha wapendwa wetu, lakini ni utaratibu ambao upo kwenye sheria ili pia kusaidia kupunguza baadhi ya makosa ambayo watu wanaweza wakayafanya wakati mwingine na kusababisha madhara makubwa. Kwa hiyo lengo sio kumfidia mtu ambaye amekushapoteza maisha, lakini ni kuona namna gani walau tunatengeneza mazingira ya uwajibikaji kwenye hivi vyombo na haya mashirika, kwa sababu bahati mbaya sana ajali za namna hii huwa wakati mwingine zinagharimu maisha ya ndugu zetu wengi sana, na imeshatokea sehemu nyingi. Na hili sio jipya. Nchini Ukraine ilipata kutokea ajali wakati fulani, ndege ambayo ilipata ajali, ndege ya Ukraine, lakini ilipata ajali ikiwa Iran. Kwa hiyo serikali ya Ukraine tena chini ya rais huyu huyu Volodymyr Zelensky walilipa fidia kwa familia zile ambazo zilipoteza ndugu zao, na kwa bahati mbaya ndege ile ilianguka, hakukuwa kuna survivor, hamna mtu yoyote aliyofanikiwa kutoka hai. Kwa hiyo ndugu wale waliweza kulipwa fidia. Pia Ethiopia mwaka 2019 ilitokea ajali ambapo ndege ya Boeing pia wakati ikitaka kupaa pale Addis Ababa ilianguka na abiria wote wakapoteza maisha, ambapo shirika la Boeing lilikubali na kuridhia na kukubaliana na wale wanafamilia mbalimbali kwamba litalipa fidia. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kipo na ndio utamaduni ambao upo kwenye sheria za kimataifa, hasa kwenye masuala ya usafiri wa anga. Kwa hiyo tuendelee tu kuwapa pole ndugu na jamaa mbalimbali na Watanzania wenzetu na raia mbalimbali ambao wamepoteza maisha, lakini pia na wale ambao wametoka kwenye hiyo hali, kwa maana ya majeruhi wale, pia tunaendelea kuwapa pole na kuwaombea heri waweze kukaa sawa na kuendelea na majukumu ya kuijenga taifa letu. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.